Miaka mitano, miaka mitano. Saga miaka mitano.
Ah, dokta, karibu sana.
Asante sana.
Dokta, samahani sana kwa usumbufu.
Ah, usijali Bwana Katambi. Hii ni sehemu ya majukumu yetu. Alafu isitoshe ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo usijali kabisa.
Dokta, hivi hakuna njia nyingine mbadala ya kuweza mimi kupata mtoto?
Njia zipo, lakini hizi njia zina gharama sana na sidhani kama unaweza ukazimudu hizo gharama.
Dokta Kado, kila kitu kiko sawa. Kuhusu pesa, hiyo ndio shaka kabisa.
Ni sawa kama unaweza hizo gharama, hamna shida, na mimi natamani sana siku moja nione watoto hapa nyumbani. Kwa hiyo kabla ya yote, naomba ufanye jambo moja. Njoo na mke wako hospitalini, tufanye check up. Na tukishafanya check up tutabaini shida iko upande gani, kama ni kwako au kwa mke wako. Na kama mtakuwa mko vizuri wote, basi tutafanya njia nyingine.
Sawa dokta, hiyo haina shida. Mimi nitakuja na mke wangu ili tuweze kucheka. Kwani hiyo ni njia gani?
Njia hizo ni kuhusu upandikizaji.
Pandikizaji?
Yeah, I mean unachukua mbegu za mwanaume na yai la mwanamke, kisha unapandikiza kwenye tumbo la mama mwingine.
Oh.
Yeah. Na baada ya hapo mtoto akishazaliwa anakuwa na vinasaba vyenu nyie na si yule mwanamke aliyepandikiziwa.
Mimi nimekuelewa sana, ila hebu niache kidogo, nadhani tutafanya mawasiliano.
Katambi, usio hivyo. Hili jambo ni la msingi sana, inabidi uchukue hatua mapema. Mimi natamani nione siku moja watoto wanacheka cheka hapo na pita pita hapa baba baba. Na sio unakaa peke yako na mke wako hamna chochote. Chukua hatua mapema.
Dokta, ni kweli unachokisema, lakini usione kama mimi nakaa kimya hivi, nateseka, naumia. Mimi nahitaji kuwa baba wa familia, nahitaji kuitwa baba. Muda mwingi napoteza, inaniuma. Isitoshe, mke wangu mimi nampenda.
Basi kama ni hivyo, mimi ninaamini haya mambo utayatilia na maanani mapema na utachukulia maanani mapema pia. Basi wacha mimi nikuache, maana kuna majukumu mengine ya kumalizia. Tutaonana baadaye.
Karibu dokta.
Asante sana.
Karibu.
Napitia magumu, naishi kwenye ahadi, sina wa kumlaumu, mateso kwangu ni jadi. Maumivu yamedumu, yamekuwa maradhi, ndugu marafiki wamekuwa sumu, sina tena ahadi. E Mungu, naomba uwasute maadui, unifariji na mimi.
Poa Esther, mtoto mzuri. Sikia nikupangilie mshikaji wangu. Mimi toka nimeanza kukupenda na nikutumia maelekezo yote mpaka sasa hizi bado majibu sijapokea. Ni vipi sasa maelekezo hapo vipi naelewaje?
Hivi wewe unajielewa kweli? Nishakwambia sikutaki na wala sikuhitaji. Kwanza muoni kama wewe, mimi nitakupeleka wapi? Haujui tu hata ule mlango wa kanisa.
Esther, achana na uhuni. Niamini kama ukinikabidhi moyo wako naweza nikabadilika na nikawa mtu wa tofauti kabisa. Hata kanisani unapotaka wewe naweza nikafika.
Yaani wewe ningekuwa na amana, ungeanza kwanza kubadilika afu ndo kanifuata.
Esther, nipokee kwanza. Mimi nakuaminisha kanisani nitakuja kufika, amini kabisa. Hadi nyumbani kwenu nitakuja kuitambulisha, nitabadilika kila kitu. Nakuahidi, niamini. Naona kama unaenda kunielewa ombi langu. Sasa cha kufanya fanya kitu kimoja. Mtoto mzuri, mimi nakuelewa sana. Sogea basi unikisi kama kweli utaniahidi.
Hivi unajielewa kweli?
Napitia magumu, naishi kwenye ahadi,
Hata ipite miaka 100 bado mimi nitaendelea kukupambania. Nakupenda sana Esther.
kwangu ni jadi. Maumivu yamedumu, yamekuwa maradhi, ndugu marafiki wamekuwa sumu, sina tena ahadi. E Mungu, naomba Sute maadui unifariji na mimi.
Hodi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibuni.
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Shikamoo.
Marahaba.
Mati tumemkuta.
Yupo lakini anaumwa.
Anaumwa? Tangu lini?
Kwani kapatwa na nini?
Hasla, naomba uniambie ukweli. Jana mlienda na Mati mpaka shule?
Ndiyo, tulifika naye mpaka shule.
Ila kipindi tunaondoka alibaki na
Oh, Asla, karibuni.
Asante.
Karibuni jamani.
Kwani leo huendi shule? Maana ndo tulikuwa tumekupitia. Na hilo kovu. Kwani leo huendi shule? Maana ndo tulikuwa tumekupitia.
Hasla, mimi leo sitafika shule. Auoni kama naumwa? Nilikuwa naomba tu kaniombee ruhusa kwa mwalimu wa darasa.
Haya, mimi nitakuombea ruhusa hata usijali.
Haya, sawa.
Ugua pole Mati.
Asante.
Napitia magumu, naishi kwenye ahadi. Sina wa kumlaumu, mateso kwangu ni jadi. Maumivu yamedumu, yamekuwa maradhi. Ndugu marafiki wamekuwa sumu, sina tena ahadi. E Mungu, naomba uwasute maadui, unifariji na mimi.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Sijambo mama. Za hapo nyumbani?
Nzuri kabisa, za nyumbani.
Salama mama. Naona mnatoka toka.
Naenda zangu nyumbani.
Sawa kabisa mama. Na mimi nilikuwa nawahi kazini mara moja huko na ndio maana niko haraka haraka.
Sawa.
Bye sawa mama, haina shida eti.
Aya. Madale mwanangu.
Na mama.
Samahani baba. Samahani mwanangu. Nilikuwa naomba uje nyumbani kwangu kesho. Nina maongezi muhimu sana na wewe.
Mama, ni kwema kweli?
Ni salama kabisa. Ni kuhusu wewe na Akiza.
Bye sawa mama. Mimi nitafanya hivyo. Nitakuja muda huo ambao umeniambia.
Utakapokuwa unakuja usimwambie mwanangu Akiza.
Bye sawa mama. Nitafanya hivyo mamangu.
Sawa.
Aya mama, sawa.
Napitia magumu, naishi kwenye ahadi. Sina wa kumlaumu, mateso kwangu ni jadi. Maumivu yamedumu, yamekuwa maradhi. Ndugu marafiki wamekuwa sumu, sina tena ahadi. E Mungu, naomba uwasute maadui.
Kule kule mwishoni.
Haleluya.
Songee sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaweza kusoma Marko ile sura ya 16 na mstari wa 15 na mstari wa 20. Baadaye tutasoma Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 4 na mstari wa 5. Kama una Biblia unaweza kufunua Marko sura ya 16 na mstari wa 15, kuna neno tuweze kujifunza mahali. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Marko 16:15 nasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, Asiamini atahukumiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mstari wa 20 anasema, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kuihubiri Injili, akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Huyu ni Yesu aliyekuwa na wanafunzi wake wakati anataka kupaa kwenda mbinguni, akawa amewapa agizo kwamba waende kila mahali ulimwenguni kote kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Na neno la Mungu linasema mstari wa 4, umwonapo punda wa nduguyo au ng'ombe wake ameanguka kando ya njia, usijifiche kama asiyemwona, sharti umsaidie tena. Mwanamke asivae, nitarudia, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunajifunza juu ya habari ya kumtii Mungu au kutii agizo la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuliposoma Marko sura ile ya 15 na Marko sura ya 16 mstari wa 15 na mstari wa 20, tumeona ni jinsi gani Bwana Yesu anawaagiza wanafunzi kwa ajili ya kuihubiri Injili kwa kila kiumbe, lakini akaagiza tena kwamba waende kwa kila mmoja mmoja, yeye atakayeamini ataokoka, yule asiyeamini atahukumiwa. Mstari wa 20 tumesoma kwamba wakaenda kote wakihubiri Injili na ishara zile ambazo Yesu alisema zikifuatana nao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukisoma pale chini mstari wa 16, ishara hizo unaweza kuziona. Kwa maneno yanasema kwamba watashika nyoka, watakunywa kitu cha kufisha.
Nasubiri Mungu siku za kujiliwa kwangu. Mungu, nifungue tumbo langu. Kama analifanya ibada takatifu, akaimba na kukusifu Mungu kamkumbuka. Na mimi Mungu naomba unikumbuke. Kumbuke Mungu.
Wakati mwingine unataka kuomba.
Kwa nini kwangu Mungu?
Rebeka.
Machozi.
Rebeka,
Hababa mchungaji.
unajua katika ulimwengu kuna watu ambao wanapitia matatizo ambayo ni magumu. Yamkini kuna mtu ambaye ukilisikia tatizo lake unaweza ukaona kuwa tatizo lako ulilonalo wewe ni dogo, kwa sababu kiwango cha tatizo alilonalo ni kikubwa zaidi kuliko vile ambavyo ulikuwa unadhania wewe kwamba uko na tatizo. Nikiwa namaanisha nini basi kwamba inatakiwa umhusishe Mungu kwa yale ambayo unapitia ili aweze kusimama na wewe kwa kila wakati.
Ni kweli kabisa baba mchungaji, unayosema ni kweli, lakini kuna wakati moyo wangu unakuwa mzito sana, na kuna muda nahisi Mungu anisikii, amefumba macho yake hanioni.
Rebeka, ukisoma Zaburi sura ya 20 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Unaona ni jinsi gani ambazo Mungu anatufariji hata wakati wa dhiki. Unaona ni jinsi gani Mungu anatuinua. Ukisoma ule mstari wa 3 anasema kwamba azikumbuke sadaka zako zote, azitakabali dhabihu zako. Tunajifunza nini basi? Tunajifunza kwamba Mungu kama anaweza akazikumbuka sadaka, basi hawezi akamsahau mtu wa sadaka. Uwe na imani kwamba wakati na majira yale ambayo ulikuwa huyategemei wewe, basi Mungu yuko tayari kwa ajili ya kukutendea jambo ambalo ni jipya.
Asante sana baba mchungaji kwa neno lako la faraja. Hakika umenipa nguvu.
Okay, basi sawa. Piga magoti ili niweze kukuombea, alafu niweze kuelekea nyumbani.
Napitia magumu, naishi kwenye ahadi. Sina wa kumlaumu, mateso kwangu ni jadi. Maumivu yamedumu, yamekuwa.
Shemeji, habari za uzima?
Salama tu shemeji, habari za huko?
Salama kwema. Ah, vipi Rebeka, jambo?
Rebeka hajambo. Tena yuko vizuri kabisa.
Sawa. Sasa shemeji, nimekuita na swala langu la muhimu kama nilivyokuambia siku hiyo kama nataka tuzungumze.
Eh?
Maneno yanaumba naamini tena mimi
Ah, samani. Kuja kuna mtu naongea naye mara moja hapa.
Ah.
Halo?
nitampa lini, nitampa lini mitoto, nitampa lini, nitampa lini
Ah, Maindi.
Akiza.
We madam.
mitoto, nitampa